Hi guys, I hope kila mtu ameshinda fiti. Episode ya kesho tutapata Jojo, Mark na Neema wako pamoja. Neema anawauliza ala, nyi mmetoka wapi? Mark anasema wametoka some meeting, walikuwa wana have kuongea 1 2 3. Then Neema anaanza kusema and Mark anamwambia usijali, tumeamua saa hii ni kuheshimiana, she has apologized and all that, na ameamua atatupatia space yetu and all that. Jojo anauliza ni ukweli? Anasema yeah, and at this point I'm a bit sweaty, please let me just go and shower. Jojo anaondoka anaenda. Tunaona Neema akiuliza Mark what kind of magic alitumia this time round. Mark anamwambia hakuna, I just think she has already made now her senses and all that. Anaona hakuna option ingine ako nayo. Tunaona Mark akiambia Neema kunaendwa dinner kwa Baraza, so aharakishe. Neema but anarudi anamwambia we na hata naona uko ready, unakaa vizuri ukiwa hivyo, so usi change. Mark anamwambia ni sawa tu. Neema anacheka alafu Mark anamwambia sawa twende. And then tunaona Jayden amekuja. Jayden anawaambia ala, saseni I suppose mnaenda kwetu. Anasema ehe, na mimi nimekuja kuangalia huu msupa wangu, sawa, feel at home. Jojo anaanza kuongea hapo about their relationship wakiwa na Jayden. Jayden anamwambia ni sawa, it's just that I felt wewe ni kama sikuwa priority kwako. Jojo anamwambia you didn't even talk to me, you just judged me and all that. Jayden anamwambia leave that, hiyo ishaisha. Jojo anamwambia it's okay. And then anamuuliza kwa hizo movies kuna movie gani? Jayden anamwambia zote ziko hapo ni poa. Jojo anamwambia okay. Anamuuliza would you love some popcorns? Jayden anasema yes. Jojo anamwendea. Then tunaona Duncan ni kuandika anaandika summary hapo, sijui ni summary ya nini. Sharon anatokelezea anamuuliza Duncan, ni nini unafanya? Duncan anamwelezea ni plan ya biashara anaandika and all that. Val ako pale ana mind her own business yetu, ako kwa simu. And then Duncan anaambia Sharon kuna vile anafikiria aweke security, hivyo vile anaendea loan anaweka security, nyumba yao ikiwa security. Watu wanashtuka wanasimama, wanamwambia ai dad, hapana. Na yeye Sharon anamwambia Duncan, Duncan hapana, hiyo tumekataa. Neema wanafika kwa Baraza na wanawelkamiwa. Wilkista anawaambia sijali, kuna vile mambo ili happen so fast, but at least saa hii ataweza kuwajua 1 2 3. Anawaambia saa hii acha niji excuse niende nikatengeneze kitu kitchen. Neema naye anamwambia okay, I'll help you. Wanaenda kitchen. Then tunaona Baraza wanaongea hapo na Mark wakicheka. Reason ya kucheka ni gani? Mark anaambia Baraza ati kuna vile yeye anakaa kijana barubaru saa hii. Na yeye Baraza anamwambia si hata wewe uko sawa, umeshapata your better half, the love of your life. Watu wanacheka. Tunaona na wao Neema na Wilkista ni kudakua tu wanadakua mabwana zao wakiwa huko kitchen. Wilkista anamwambia usijali haki Neema, ni vile mambo ili happen haraka sana haki. Mi sikuangi mtu wa aina hiyo. Neema anamwambia ah, already nakujua wewe huwezi kuwa una nini, unatuficha eti ulikuja and all that. Tunaona Jayden wana watch movie wakicheka. Wana nini, wana have their own time sasa, their own bonding time. And then Jayden anauliza Jojo ati kama ana enjoy movie. Jojo anamwambia no, I'm enjoying the popcorns. Wanacheka. And then Jayden anamwambia it's okay, I'll do better next time. Wanacheka tena. Then tunaona Jojo Jayden si aliletewa popcorns. Ndio huyo sasa anaambia Jojo aume, anataka kumuumisha. Jojo kuna vile ana blush. Then Jayden anamuuliza ala, you starting unaanza kuikataa kataa na wewe mwenyewe ndio ulisema you love them. Anakubali anaumishwa. Then tunaona kina Val ni kukesi wanakesi hiyo story ya security. Duncan Val anauliza na niulize, mbona usiweke hizo magari zako zikiwa security? Duncan anamwambia hiyo haiwezi, bank haiwezi kubali. Nataka kitu kama shamba, nyumba and all that. Sharon anamwambia okay, ni sawa. At this point hakuna kitu ingine.
Duncan anamwambia usijali Sharon, maisha yako inaanza kuwa mzuri kuanzia kesho. Vala anaanza kumwambia guy, kwa hivyo dada hata mimi utanibuyia gari kama Jojo. Duncan anamwambia ati Jojo, sasa huyo ni nani? We tulia, you'll be 10 times bigger than her. Alafu anaanza kuambia Sharon, na wewe Sharon, acha nikuambie, hey, hutaamini. Neema atakuwa anakuona hivi, anaanza kukuonea wivu sijui nini. Na wanahagiana. Tunaona Neema, sielewi kama ni stori za jaba anapewa. Duncan anaambia kina Sharon, nini tutajua tu. Tunaona Neema wako pale, ni the following day sasa. Wameshaamka wameenda kwa farm, wanaanza kuongea hapo na Mark. Wakiongea tu hivyo, ndio huyu Eddie anatokelezea, anaanza kuambia morning. Neema anamuuliza, really Eddie? You've now started to test my patience. You've now started to test my guts, Eddie. Hebu toka hapa utuondoke. Eddie anamwambia relax, mi sijakuja kwa ubaya. We Mark, I need to have a talk, a man to man talk with you. Mark anamuuliza for what? I don't have all this time. Then anamwambia anyway, I'm coming. Na yeye Eddie anakanyanga njia, yeye anaenda kuongoja Mark huko nje. Na yeye Mark kuna vile Neema alikuwa anasimama kwenda kuongelesha Eddie. Mark anaambia Neema relax, nakuja. So Mark si pia yeye anatoka nje. Hadi nimeonyesha hapo mahali anatoka nje. So ndio hao wanaongea. Mark anamwambia you better talk faster. Neema na yeye alishatoka ni kuwachungulia anawachungulia. Anaanza kumuuliza aha, talk. Anaanza kusema ati first of all nimekuja ku apologize about what happened. Another thing, nimekuja kusema asanti sana for the times you've been taking care of my family. But now because I'm back, you better leave them. Mark anamwambia mi sina issue. Kuna vitu zingine siwezi badilisha. Siwezi change the fact that those are your kids and siwezi change the fact that you are their dad. Eddie anamwambia not only the kids but also my wife. Mark anamwambia listen and listen to me very well. Neema hakutaki. Neema wants to be with me. All this time Neema anasikiza. Eddie anaanza kusema oh really? Sasa says a man who has just known her for 8 months. Na sasa ukiweza kuwa kama mimi mwenye nimemjua 20 years plus. Eddie anamwambia, Mark anamwambia unaweza kuwa ulikuwa umemjua hizo miaka zote, but Neema hahitaji kutafutiwa. Neema anahitaji kujitafutia yeye mwenyewe. So if unadhania kuna vile unamsaidia na hiyo, Neema yeye anajua kujitafutia, she's strong, she's resilient, sijui courageous, brave, hizo zote. Eddie anamwambia hizo zote hazinisaidii, but let me tell you, I can assure you this, that very soon she's going to come into her senses. Na anatoka na wanaachana. Akiwa tu huko anapiga simu, anaambia mtu eti anahitaji these three strong men wenye ataweza kupatia kazi na kazi waifanye vizuri. Anaambiwa ni sawa, atapewa feedback. Yeye anaingia kwa gari. Sharon na Isabel ndio hao wanaongea. Sharon anaanza kuambia Isabel, yaani wewe umeanza kushughulika na shida za Neema hadi ukanisahau, si ndio bestie? Nani Isabel anamwambia hapana, ni vile pia mimi nimekuwa na mambo mingi. Ni nini mbaya Sharon? Hebu nielezee. So Sharon anaambia Isabel vile Duncan alifutwa ile job alikuwa ya taxi na vile anataka kuchukua nini, kuchukua loan na aeke nyumba ikiwa security. At first kuna vile Shosh haradi security ni nini, then Sharon anamuelezea wa, lakini Isabel anamwambia asikubali at all at all. Anyway, tutaona vile kutaenda. Tunatoka hapo tunaona Jayden amekuja kuongelesha babake hapo, nikaa nika garden hivi. Babake anamuuliza Jayden, inaonekana kuna mahali pazuri unaenda leo ndio maana unaitisha pasi. Jayden anasema leo ndio siku yenye naenda kupatana na mama ya Jojo, baba ya Jojo. Wilkista anamwambia my son, Pasi iko kwa room yangu. And then anamwambia, oh, I mean room ya babako. And then anaanza kumwambia, my son, nisikize na unisikize vizuri. Hiyo shati haitapelekana na wewe for today. Unaweza ni allow nikuangalilie wardrobe yako? Reason being, vile unajibeba, it shows this person you are na the kind of a person you are, na it also shows the nini you are carrying, the like vile unajibeba wewe mwenyewe. So please, unaweza ni allow niangalie wardrobe yako? Jayden anamuonyesha waende. So Wilkista anaachanisha baraza hapo kwa farm. Tunaona Eddie, ule mtu finally amekuja. Mimi naona ni kama anachapa deal ya kueliminate Mark kama wamuumize, I don't know. Tutakuja tu kuona as time goes by. So amekuja na wamesalimiana, wameongea ongea kidogo, and then ameangalia around around kama kuna mtu anamuona na akampea bahasha fulani. Hiyo bahasha nashuku ni pesa iko nayo. Anyway, tutakuja tu kujua as time goes by. So tunaona nani, Eddie wamemalizana na wakasalimiana na huyo mtu akaenda. Eddie anabaki hapo peke yake and then anarudi kwa gari. Sasa hivyo ndivyo episode inaisha. Sijui vile kutaenda next. Hata tutaona vile itaji unfold kesho, guys. Good night guys. Thanks.